يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله الذي أمر بتذكيره وأخبر أن ذكرى تنفع المؤمنين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أحبتي في الله، katika kalima yetu ya Ijumaa tutaishi na hadithi ya mtume wetu alayhi salatu wasalam. Anasimulia Abu Huraira, anasema Mtume alayhi salatu wasalam alipoitaja siku ya Ijumaa alisema maneno haya: fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun, ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa, kuna wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuficha kwa hikma anayoijua yeye. Muda huo hatowafiki Muislamu yeyote. Wa huwa qaimun yusalli, na huku amesimama anaswali. Yasalu Allah ta'ala, kisha akawa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu shay'an, chochote, illa a'tahu iyahu, akipatia ila Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumtakabalia dua yake. Wa ashara biyadihi yuqalliluha, na Mtume alayhi salatu wasalam akaashiria kuonyesha ukaribu wake, yani ni muda mchache sana, ni muda mdogo sana. Na kama ilivyokuja katika hadithi nyingine vile vile, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, yaumul jum'a 12 saa, siku ya Ijumaa ina masaa 12. La yujadu fiha abdun muslimun yasalu llaha shay'an illa atahu iyahu, Muislamu hatokutana na ile saat al-ijaba, saa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameificha ndani ya mchana wa siku ya Ijumaa katika masaa 12. Muislamu hatopata muda huo akamwomba Mwenyezi Mungu ila dua yake itakubaliwa. Muda huo Mwenyezi Mungu aliuficha kwa hikma anayojua yeye. Wanazuoni walitofautiana, kunao walioona ni wakati khatibu yuko juu ya mimbar, anapoketi chini baina ya hotuba mbili, basi ni muda huo. Kuna baadhi ya wanazuoni rai yao, lakini kauli yenye nguvu ni siku ya Ijumaa baada al-asri, kwa sababu Mtume aliyamaliza maneno yake kwa kusema faltamisuha, utafuteni wakati huo, akhira saatin baada al-asri, saa za mwisho mwisho katika siku ya Ijumaa baada al-asri, na ni wakati ambapo kwamba aliumbwa baba yetu Adam siku ya Ijumaa baada al-asr, kama ilivyothibiti katika sunna. Allahu a'lam.